Mwanaume mmoja nchini Marekani aliamua kutumia mwaka mzima kula vyakula ambavyo vimeisha muda wake. Waingereza wanasema expiry date. Katika jaribio hilo, hakula biskuti au vyakula ambavyo mtu yoyote anaweza kujitoa ufahamu akavila, bali alikula vitu kama yogurt, maziwa ya kopo, mpaka nyama zilizokwisha muda wake. Baada ya jaribio hilo kwa mwaka mzima, alikuja na majibu ya kushangaza. Lakini kabla sijakupa majibu hayo, naomba uniambie kwenye sehemu ya comment, je, unaweza kula chakula kilichopita muda wake? Au huwa husomi hata tarehe za bidhaa? Binafsi niko makini sana kuangalia tarehe za vitu kuisha muda wake, na nimekuwa mwoga sana kula vitu vilivyo expire nikihofia madhara ya kiafya, na nina uhakika si mimi tu, hata wewe uko hivyo. Sasa katika video hii tutakwenda kufahamu kwa kina kuhusu tarehe hizi zilizoandikwa kwenye bidhaa, na je, ukitumia bidhaa hizo nini kitakupata? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kwa sasa, wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kisha wakanitumia ujumbe kuwa wamenifollow. Salamu zikufikie Yusafi, salamu zikufikie mdau wangu Fadhili, salamu zikufikie Tom Shi, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Nothing University tunafundisha mifumo ya kimataifa ya kuzalisha pesa inayotumiwa kwa asilimia 100 na matajiri wote duniani. Kozi hizi ni kama ads revenue, drop shipping, freelancing, affiliate marketing, forex trading, social media marketing agency na cryptocurrency. Ni mwaka wa tatu hakuna taarifa mbaya kuhusu chuo chetu, iwe kwa upande wa serikali au wanafunzi, na kwa ubora tunashikilia namba 3 Afrika ya Mashariki, na hii ni kwa mujibu wa ripoti za Crunchbase 2023. Ili kujiunga na chuo chetu, hakikisha una shilingi 30,000 tu ya usajili. Isipokuwa kwenye kozi ya Forex utalipia shilingi 200,000. Ufadhili wa masomo yenu unatoka kampuni ya Vanguard na BlackRock, ikiambatana na posho za wiki kwa wale wanaosoma Forex. Awamu hii tunatarajia kusafirisha wanafunzi 50 badala ya 15 kama ilivyokuwa katika muhula ulioisha, ambapo wanafunzi walipata ajira katika vituo mbalimbali Marekani, Ujerumani pamoja na Japan, watano wakiwa forex trader na 10 kutoka kozi nyingine. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799. Karibu Nothing University. Naomba nikurudishe kwenye utafiti wa mtu huyu aliyeamua kula vyakula vilivyo expire kwa muda wa mwaka mzima. Baada ya kumaliza utafiti huo ambao wengi walimkataza kufanya, alikuja na majibu kuwa tarehe zilizoandikwa kwenye vyakula ni mapendekezo tu na wala hazina ukweli wowote. Hivyo kama mtu anataka kula na ale tu, kwani hatapata shida yoyote. Alipata ujasiri huu baada ya yeye mwenyewe kutumia vyakula hivyo kwa muda mrefu na bado akawa na afya njema kabisa. Lakini je, unaweza anza kula vyakula vilivyokwisha muda wake kwa sababu ya maoni ya mtu huyu? Jibu ni hapana. Hivyo lazima ufahamu wataalamu wanapoandika tarehe hizi katika bidhaa wanamaanisha nini hasa. Wakati tunaendelea, naomba nikupe kastori kidogo kuhusu chanzo cha tarehe za muda wa bidhaa kuisha kuandikwa katika maziwa. Inadaiwa mtu mmoja aitwaye Al Capone aliyekuwa bosi wa genge la kimafia lililotikisa huko Marekani kuanzia miaka 1925 mpaka mwaka 1930 alikuwa sababu ya tarehe hizi kuandikwa kwenye maziwa. Inadaiwa wakati huo kuna ndugu yake mmoja alikunywa maziwa yaliyokwisha muda wake bila kujua, jambo lililofanya akaumwa sana hadi kulazwa hospitali. Kumbuka wakati huo tarehe zilikuwa bado hazijaanza kuwekwa kwenye bidhaa, hivyo hakuna aliyekuwa akifahamu kama bidhaa imeexpire au vipi. Baada ya hilo kutokea, Al Capone akawashtaki watengenezaji wa maziwa hayo na kushinikiza mamlaka za mji kuwataka watengenezaji na wasambazaji wa maziwa ya viwandani kuanza kuweka tarehe za bidhaa kuisha muda wake wa matumizi. Na hicho kinadaiwa kuwa ndio chanzo cha maziwa kuwekwa tarehe za kuexpire. Kisa hiki kimekuwa mjadala mkubwa kwa muda mrefu, wengine wakidai kuwa Al Capone hakuhusika hata kidogo, na wengine wakidai alihusika katika kusababisha tarehe hizo kuwekwa. Baadhi ya data zinadai kuwa tarehe za bidhaa kuisha muda wake zilianza kutumika miaka 70 baada ya watu kuanza kuhitaji vyakula fresh. Okay, Lakini bado hatujajibu swali letu la msingi ambalo ni nini kitakutokea endapo utakula chakula kilichokwisha muda wake, yani kilicho expire. Leo nataka jibu la swali hili uamue wewe mwenyewe, na utaamua baada ya kujua maana ya maneno yaliyoandikwa kwenye bidhaa hizi yakiambatana na tarehe zake. Kama utakuwa makini, bila shaka utakuwa umegundua bidhaa huandikwa maneno tofauti. Nyingine huandikwa best before, nyingine huandikwa sell before, nyingine huandikwa expiration date au expiry date, na nyingine huandikwa use before. Sasa naomba tuingie darasani kufahamu maneno haya yana maana gani hasa. Ukiona bidhaa imeandikwa best before tarehe fulani, hii inamaanisha kuwa bidhaa hiyo itakuwa tamu na katika ubora wake endapo itatumika kabla ya tarehe hiyo iliyoandikwa. Hii ina maana kwamba baada ya tarehe hiyo bidhaa inaweza kupoteza ladha au harufu yake nzuri. Ukiona bidhaa imeandikwa sell before, hii ni taarifa kwa wauzaji kuwa wanatakiwa kuiuza bidhaa hiyo kabla ya tarehe fulani. Baada ya hapo, bidhaa inatakiwa kutolewa kwenye shelf. Ukiona bidhaa imeandikwa use before, maana yake unatakiwa kuitumia kabla ya tarehe hiyo. Baada ya hapo, bidhaa itaanza mchakato ambao unaweza kufanya bidhaa hiyo kuharibika. Vivyo hivyo kwenye expiration date au expiry date, hii inamaanisha kuwa baada ya tarehe hiyo chakula kinaweza kuwa hatarishi kwa afya. Naomba uelewe, nimetumia neno kinaweza, maana yake huu ni uwezekano, yani probability. Sasa kama umesikiliza kwa makini maana ya misemo hiyo, basi mpaka sasa unaweza kuwa na jibu, na kama huna, wala usijali, nitakusaidia kukupa taarifa zaidi. Kiuhalisia maneno haya hayamaanishi kuwa baada ya tarehe hiyo iliyoandikwa katika chakula au kinywaji, maana yake chakula hicho au bidhaa inaanza kuwa sumu siku hiyo hiyo. Hapana, chakula huweza kulika vizuri kabisa bila shida yoyote, lakini wataalamu wanasisitiza mtu awe hakimu wa afya yake mwenyewe kwa kupima chakula kwa macho au kunusa ili kuona kama kimeanza kuharibika au kutoa harufu mbaya. Lakini kama hakina shida yoyote, unaweza kula na usipate shida yoyote. Lakini kumbuka, afya ni yako, hivyo unatakiwa wewe mwenyewe uamue nini cha kufanya. Kwa mujibu wa mtu aliyekula vyakula vilivyokwisha muda wake kwa mwaka mzima, anadai hakukuwa na shida yoyote, na watu wengine wamedai tarehe hizi ni mbinu za kibiashara kwa baadhi ya watengenezaji wa bidhaa ili wauzaji wawe wanabadilisha bidhaa kila baada ya muda. Inadaiwa huko nchini Marekani kuna store huuza vitu vilivyokwisha muda wake kwa nusu bei. Hii inaonyesha wazi kuwa aina nyingi za bidhaa hata baada ya kuisha muda wake. Inaelezwa kuwa bidhaa pekee ambayo mamlaka ya chakula ya Marekani imepiga marufuku kutumika baada ya tarehe ya kuexpire ni maziwa ya watoto wadogo. Inadaiwa kila mwaka maelfu ya tani za vyakula ambavyo vingesaidia watu wenye njaa hutupwa kwa vigezo kuwa vimeisha muda wake. Je, nini kitatokea endapo utakula chakula kilichokwisha muda wake halafu kimeanza kuharibika? Wataalamu wanasema watu wachache wanaokutana na kesi hizi hupata madhara kama kutapika, kuharisha, lakini hakuna madhara makubwa ambayo hutokea mara kwa mara. Lakini kama nilivyokueleza, unashauriwa kutazama kwa macho yako na kuona kama kuna uharibifu umeanza kutokea kwenye chakula au bidhaa unayotaka kutumia. Na moja ya dalili ambazo watu wanatakiwa kuwa nazo makini ni ukungu kwenye chakula, hasa mikate. Watu wengi wanapoona ukungu kwenye chakula, hasa kwenye mikate, huamua kutoa kipande kilicho na ukungu kisha kuula mkate uliobaki. Jambo hili limedaiwa kuwa ni hatari zaidi, kwani mpaka unaona ukungu katika sehemu ya mkate, hiyo inamaanisha kuwa fungus wamekwisha tembea katika sehemu kubwa sana ya mkate, ni vile tu huwezi kuona. Na ubaya wa fungus ni kuwa kuna aina nyingi sana na baadhi yake huwa sumu. Hivyo unaweza kula mkate ambao una fungus ambayo ni sumu na madhara yake yakawa makubwa. Baada ya kusema haya, na imani unaweza kuamua kama utakula bidhaa iliyokwisha muda wake au utaitupa. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, na wale wanaotaka niwatumie salamu, tafadhali ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe kuwa umenifollow, halafu mimi nitakusalimu katika video ijayo. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.